Turejee tena kule bungeni jijini Dodoma ambako kuna mjadala wa bajeti ya Wizara ya Maji iliyowasilishwa mapema leo ikiwa na vipaumbele wa changamoto za upatikanaji wa huduma hiyo kwa mwaka ujao wa fedha 2024/2025, ambapo miradi mbalimbali inatarajiwa kukamilishwa pamoja na kulipa madeni yote ya wakandarasi.
Umezingatia vipaumbele vinavyotajwa zake. Mheshimiwa Spika, huduma ya maji safi na umezingatia vipaumbele vinavyotajwa hapo juu pamoja na masuala ya usimamizi, uendelezaji wa rasilimali za maji, usimamizi wa huduma za ubora wa maji, huduma ya maji safi na usafi wa mazingira vijijini na mijini, na kujenga uwezo wa wizara na taasisi zake. Mheshimiwa Spika, huduma ya maji safi na usafi wa mazingira vijijini. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2024 wizara imepanga kuendelea kutekeleza jumla ya miradi 1054 ya usambazaji maji vijijini katika maeneo mbalimbali ikiwemo maeneo yanayozunguka vyanzo vya bwawa la Kidunda na vijiji vilivyopitwa na mradi wa Same Mwanga. Aidha, kuendelea na kuhamasisha ushiriki wa sekta binafsi katika utoaji wa huduma za maji, kuzijengea uwezo CBUSOS ili kuimarisha uwezo wa kujiendesha.
Jumaa Aweso, waziri wa maji, akiwasilisha hotuba ya bajeti yake mapema hii leo. Na kutoka katika viwanja vya bunge jijini Dodoma tunaye Ahmad Ali anayefuatilia mjadala huo. Ahmad, tueleze, baada ya kuwa wabunge wameshasikiliza waziri na vipaumbele ambavyo ameviainisha, wao kwenye mjadala wao wanazingatia hoja zipi hasa kwa kufuatia kwamba huduma ya maji ni kitu muhimu sana katika maeneo mbalimbali ya nchi?
Asante sana Raymond kutoka hapo studio. Hapa baada ya hotuba hiyo ya bajeti ya Wizara ya Maji kwa mwaka wa fedha 2024/2025, katika michango mambo makubwa hasa ilikuwa ni swala la fedha ya miradi ya maendeleo, ambapo inasemekana kiasi ambacho kinatengwa bado hakikidhi mahitaji kuhakikisha miradi yote inakamilika. Kwa hiyo wachangiaji wengi wanaiomba serikali iongeze kiasi cha fedha katika hiyo miradi ya maendeleo, ambapo hata kamati ya kudumu ya Bunge ambayo inahusika na masuala ya maji nayo pia katika masuala ambayo imeshauri ni pamoja na kuongeza fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Miongoni mwa michango mingine ambayo imetolewa hapa ni pamoja na kuhakikisha swala lile la mita za malipo ya kabla inatiliwa mkazo kama ambavyo Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliagiza. Sasa baadhi ya maeneo tayari imeanza utekelezaji wake. Kwa hiyo wanatamani kuona waheshimiwa wabunge katika maeneo mengi hasa mita hizi zinaanza, kwa sababu sasa hivi kumekuwa kuna malalamiko kadha wa kadha kwamba wananchi wengine wanahisi pengine wanabambikiwa bili za kulipia maji. Sasa ikiwepo hii utaratibu wa kutumia mita za malipo kabla, huenda zikaja zikasaidia kwa kiasi kikubwa kumaliza tatizo hilo. Sasa hilo ni moja kati ya michango ambayo imechangiwa kwa kiasi kikubwa, na hapa pia tunaungana na moja kati ya wabunge ambao walikuwepo hapa katika mjadala huu. Karibu mheshimiwa, na tueleze bajeti hii imeainisha vipaumbele vyake. Kwako unadhani ni maeneo gani hasa yanapaswa kufanyiwa kazi?
Asante ndugu mtangazaji. Mimi kwa majina naitwa Venant Daudi Protas, ni mbunge wa jimbo la Igalula lililoko wilaya ya Uyui. Kwanza leo tumewasilisha bajeti ya maji ambayo kiukweli maji ni uhai, inakwenda kusaidia wananchi. Leo wanasema hauwezi kuishi bila maji, na Mheshimiwa Rais amejinasibu, anahitaji kuona wakina mama ambao ni hangaiko kubwa katika maeneo yetu, sasa awasaidia kuwatua ndoo kichwani, na hii imedhihirisha kuwa Mheshimiwa Rais ana dhamira ya kweli. Leo ukiangalia bajeti ya mwaka jana, tulipitisha bajeti ambayo imekwenda kununua mitambo ambayo itakwenda kusaidia kuwekeza miundombinu ya maji. Kwa mfano katika jimbo langu mimi la Igalula, leo nina mradi mkubwa ambao Mheshimiwa Rais ameuleta wa zaidi ya bilioni 11 ambao unatanua maji ya Ziwa Victoria ambayo yanatoka katika bomba kuu la Mwanza ambayo likaja pale Ibelamirundi. Leo kuna mkandarasi wapo kule wanajenga kupeleka maji kwenye vijiji ambao hawakuwahi kufikiria kama watapata maji ya bomba. Leo Mheshimiwa Rais anaenda kuwafumbua macho kutoka Uhuru, wanakwenda kufunguliwa bomba katika kata za Goweko, Igalula, Kigwa na Nsololo. Sasa wakandarasi wako na Mheshimiwa Waziri kwenye bajeti yake hii ameniambia kufikia mwezi wa 6 wananchi wa kata ya Kigwa wataanza kupata maji, lakini kufikia mwezi wa 10 mwaka huu wananchi wa kata za Igalula, Kigwa na Nsololo wataanza kunywa maji. Sasa ni mabadiliko makubwa ambayo mimi jimbo langu ni la vijijini, Leo maji yanatoka Mwanza yanafika Igalula, ni historia kubwa. Lakini vile vile tuna miradi ya mabwawa. Mliona mitambo mingi imenunuliwa ya mabwawa. Nadhani waziri amesema hapa mabilioni ya fedha yamekwenda kununua mitambo ya mabwawa. Leo katika jimbo langu mimi tunachimba bwawa la Kizengi ambalo lina gharimu zaidi ya bilioni 5, bilioni 5.5, ambayo Mheshimiwa Rais ameleta mitambo, amenunua kwa fedha za serikali yake. Sasa ukiona ni Mheshimiwa Rais ambaye ana uchungu, lakini na sisi kama wawakilishi wa wananchi tunatembea kifua mbele. Tumekwenda kusema sasa maji itakuwa sio changamoto tena. Kwa hiyo tunakwenda kutekeleza kwa vitendo. Kwa hiyo bajeti hii ni bajeti ya wananchi na ndio bajeti ya mwisho ya kwenda kwenye uchaguzi. Sina sababu ya kusema tuipinge, kwenda kuipitisha wakaendelee na kazi pale walipokuwa, na tumewasisitiza kwanza wasiibue miradi mipya, tukamilishe hii iliyokuwepo aliyoianzisha mama tangu 2021 iende ikakamilike yote, na itatusaidia sisi wabunge na Mheshimiwa Rais na Chama cha Mapinduzi kupata kula kwa wingi, kwa sababu maji ni kila sehemu yanahitajika, na kila siku maisha ya binadamu lazima wanywe maji.
Shukrani sana.
Nakushukuru sana.
Naam, huyu ni mbunge wa Igalula ambaye ameeleza kuhusu mjadala wa hotuba ya bajeti ya Wizara ya Maji kwa mwaka wa fedha 2024/2025. Mpaka sasa vijiji ambavyo vimefikiwa na huduma ya maji ni vijiji zaidi ya 9,000, huku vijiji 2,000 na ushe vikiwa bado havijapata huduma hiyo, ambapo kwa mujibu wa ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020 2025 imepanga mpaka kufika mwaka 2025 upatikanaji wa maji kwa maeneo ya mijini iwe ya asilimia 95 na maeneo ya vijijini iwe ya asilimia 85. Sasa mwaka 2025 ni mwaka ujao, na hii ni bajeti ya mwaka 2024 2025, pengine ndio bajeti ya mwisho kufikia hilo takwa la serikali pamoja na chama. Sasa wabunge wanashinikiza mambo mbalimbali hapa yaendelee kutiliwa mkazo ili pengine azma hiyo ambayo wamejiwekea iweze kufikiwa. Kutoka hapa mimi ni Ahmad Ali.